Akizungumza wakati wakitoa elimu katika maandamano yaliyofanyika mtaa kwa mtaa, mratibu dawati la jinsia polisi mkoa wa Shinyanga, Monica Venance amesema.
Kumekuwa na vitendo vya ukatili vinavyotokea kwenye maeneo yetu ya kazi, ikiwa ni pamoja na kukosa ajira, kupata ujira mdogo, lakini pia vyote hivyo vinasababishwa aidha na rushwa ya ngono.
Kwa upande wake, afisa maendeleo jamii mkoa wa Shinyanga Tedison Ngwale ameeleza hatua zitakazochukuliwa baada ya tathmini ya siku 16 za kupinga ukatili, huku wasaidizi wa msaada wa kisheria wakieleza mpango mkakati wa kukabiliana na changamoto na kesi za ukatili katika jamii.
Tuna jukumu la kufanya tathmini ya pamoja kuangalia ni kitu gani tumefanikiwa katika siku 16, lakini ni kitu gani bado tuna changamoto. Bado tuna changamoto kwenye mifumo ya sheria. Sheria zilizopo zinaweza zisiwe rafiki sana katika kufikia malengo.
Tunapoondoka duniani tunaacha migogoro mikubwa, hasa ikiwemo ya mashamba, migogoro ya mali na hali kadhalika. Nini suluhisho? Suluhisho lake kubwa jamani, nawakumbusha kuandika.
Naye kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga ACP Janet Magomi ameeleza mchango uliotolewa na jeshi la polisi mtandao wa wanawake, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu na kushiriki katika shughuli za kijamii.
Mtandao wa polisi wanawake umekuwa ukitoa elimu kuhusu namna ya kutambua viashiria vya ukatili na kutoa taarifa, msaada kwa wahitaji na kushiriki shughuli zingine za kijamii. Lengo ni kuleta jamii pamoja katika kupinga unyanyasaji na ukatili wa kijinsia.
Kutoka mkoani Shinyanga, mimi ni Halima Hoya na hii ni Kalungwa TV.